Kalinga na cheki mbele. Aliona jitu limekaa kama kinyambolero. Alianza kushambulia.
I got him!
Nimempata. Nimempata afande, nimempata, nimempiga risasi ya mguu. Wenzake walisogea kuangalia kama kweli amempata Koplo Kalinga. Yuko wapi? Umepiga nani?
Say, whoever I got.
Nimempata mtu. Wamekaa kama vile wamevaa mask za kuzuia sumu.
Does he look like one of ours?
Sasa umepiga mbona?
Knows they were wearing.
Nakwambia kuna mmoja inawezekana nimempata risasi ya mguu mzee.
Okay, let's pull back.
Wanaonekana kama phantoms.
We ought to try to follow him. I think the
Tugawane maeneo sasa, tuanze bado tuendelee kutafuta.
We
Tusikate tamaa, bado tuendelee kuwatafuta.
with the enemy, but to recon and report back. Now let's move it.
Twende sasa. Hatuwezi kupiga ovyo ovyo. Hatuwezi tukashambulia adui ambaye haonekani. Tunapoteza risasi ovyo. Maneno aliyoambia Koplo Kalinga kwamba alimuona adui waliyedharau. Kwa mbali Phantom Soldiers waliendelea kutimua mbio. Kutokana na vitimbi vilivyokuwa vinafanywa na Phantom Soldiers katika kambi ya Marekani, waliendelea kufanya maandalizi.
Your report. In our area without authority from Mac.
Ripoti inasemekana kwamba askari wa Marekani wanawashambulia ovyo wa Vietnam.
As foreign
Ni ripoti ambayo kwa kweli imetoka makao makuu ya jeshi letu huko Washington.
of the Allied
Wametutaka sisi tuchunguze tuone ni akina nani wanaofanya mauaji ya ovyo ovyo kwa wananchi wa Vietnam.
belief,
Hatukuja huku kuua wananchi wasiokuwa na hatia.
major conference
Tumeletwa huku kuwalinda wananchi wa Vietnam.
can't
Tunaua wale ambao wanatushambulia sisi.
patrol team
Sasa kijiji cha wavuvi kimeshambuliwa, wamefyeka wananchi, wamefyeka watoto wadogo.
Request denied.
Jaribu kuchunguza kwa makini.
Just received orders from the command to suspend all regular patrols while investigating.
Tutume patrol mbalimbali zijaribu kuchunguza ni akina nani wanaofanya mauaji na kutuma na wewe ufanye kazi hiyo.
Order for out. They want to play it safe, just in case the KGB are behind all these atrocities.
Inawezekana KGB, askari wa Urusi wako nyuma na mtego huu.
American soldiers.
Inawezekana sisi tunataka kupakiziwa, kusakiziwa kama tunaua ovyo wananchi wa Vietnam. Kumbe inawezekana ni askari wa Kirusi. Jaribu kuchunguza swali hili afande. Ndio afande, nitafanya kazi hiyo. Baada ya kuwa amepokea oda kutoka katika kambi hiyo ya Marekani, Lieutenant Michael Custer aliandaa sasa jeshi lake kikamilifu akiwa anajaribu kusoma ramani ya kivita kuona ni uelekeo gani waweze kuchukua. Kumbuka bado alikuwa hajamuona hata Phantom Soldier mmoja. Ni Kalinga peke yake aliyeweza kuona kwa mbali kiasi cha kilomita kama 8. Waliona wananchi wakiwa wanatoka kwenye mashamba yao. Afande, pale kuna watu huko.
Lieutenant?
Kuna watu wanasonga mbele kule.
Down there.
Pale chini afande. Kuona wananchi wanaanza kushambuliwa na mabomu. Wanapigwa na makombora. Wanashambuliwa. Nini? Wanashambuliwa ovyo. Wananchi walijaribu kujihami. Kila wakicheki wanaona na kuna kundi linasogea. Cheki kwa mbali kama kule askari walikuwa wamevaa nguo nyeusi wakiwa wanasogea sehemu ile ambako mashambulio yametokea. Jaribu kufuata.
Orders,
Kufanya nini mbona? Nakwambia tutafuata kufuata kule.
on him now.
Twende sasa. Tuma askari kama 6.
All right, man, I need 5 more volunteers.
Tuma askari 6 kwenda mbele kujaribu kwenda kukagua kunatokea nini. Vietnam mmoja aliyekuwa amepigwa amedondoka chini. Baada ya kuwa amepata fahamu aliinuka kujaribu kupambana na hao wauaji. Piga mpiga risasi sasa ya mguu. Pamoja na hivyo akafyeka ile wa mbali. Askari mmoja wa Phantom Soldier akawa ametandikwa risasi ya mguu, akawa anakimbia huku anachechemea. Wenzake waliongeza spidi, akabakia nyuma, mguu wake ukiwa umeteguka, umeteguliwa na risasi ya Vietnam. Jaribu kuita wenzake, Mwansiga, Mwansiga, mmeniacha.
Niacha huku. Huku kwa nyuma nyuma kundi la Lieutenant Michael. Cheki wakakuta damu pale pale alikopigwa risasi.
Keep on tracking.
Jaribu kucheki hizi damu zinaonekana ni mbichi. Tunaweza tukawapata sasa hivi. Bozi mushia kwa bastola yake. Piga risasi, ngoja ngoja, kuna mwenzetu. Kuna mwenzetu amekoma nyuma. Tunakuta kwamba mguu wake ulikuwa tayari umeshakuwa nyanga nyanga. Kwa kuwa na lingine walianza kumfanyia first aid. Jaribu kulifunga lile mguu ambalo lilikuwa limeshabongoronyoka. Hakuna lingine ni kumbeba msobe msobe. Hakuna kuacha maiti nyuma. Askari hao makomando wa Phantom Soldiers walimbeba msobe msobe na kuondoka naye. Kundi la Lieutenant Michael lenyewe lilikuwa nyuma bado linafuatia damu damu zilikodondoka. Kama kawaida katika kundi lile alikuwa anakuwa wa kwanza kuona vitu ambavyo viko mbele ni Koplo Kalinga. Afande. Afande, nimeona tena damu za sasa hivi. Ni sasa hivi. Inawezekana wako karibu hapo afande.
Can you
Bado tuendelee kufuatilia. Bado tuendelee kufuata. Tunaweza tukawapata sasa hivi. Gawana maeneo, jaribu kuzunguka. Sasa tutakwenda two files. Kuna moshi, kuna moshi. Kuna kitu mbele afande.
On this point.
Kuna kitu mbele nimeona kama kinasogea.
Okay, men, you know what to do. Let's move on.
Fanya haraka, ingia katika mstari mmoja. Songa mbele tunyakue.
Halt!
Take cover, take cover. Kuna kitu mbele hapo. Kuna kitu mbele huko.
Sir, they sound American.
Afande. Nasikia kama sauti ya Mwamerika. Umezungumza Kiingereza? Wacha, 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 wacha kwanza.
Men, cover the left flank.
Hebu kuchika kitokeza, piga risasi, hakuna kusamehe. Piga. Wakati tumeshambuliwa.
The next burst won't miss. Now I...
Sisi tuko hapa ni askari wenzenu. Kwa nini jitokeze basi tuwaone kama ni askari wenzetu.
Mike!
Mnajificha nini huko katika sehemu mlikojificha? Mjitokeze mara moja.
Because Americans don't...
Mimi ni Amerika ambako tuko katika sehemu hii.
Doing in this...
Tunataka ujitokeze haraka utueleze wewe ni Mwamerika namna gani.
A restricted area. This is a CIA...
Hii ni sehemu ya CIA ambayo hairuhusiwi kuingia askari wa kawaida. Sisi ni special force ambao tumekuja kuchunguza makundi ya maaskari wa Marekani na uwa ovyo. Sikia sauti inatokea kwa mbele, baadaye kwenye moshi. Muona askari mmoja anatokeza katika moshi akiwa amevaa nguo zile zile za Phantom Soldiers.
I'm Warrant Officer Frank Murphy.
Anaitwa Frank Murphy.
Welcome to our base, Lieutenant.
Tunawakaribisha katika base yetu Lieutenant Michael. Lieutenant Michael bila kujua alitukia ameingia katika mtego wa Macron.
I'm sorry about all the secrecy.
Tumepata taarifa kwamba mambo yote yametokea ni magumu sana. Wananchi wanauawa ovyo. Na sisi ndio kazi tunaifanya. Twende katika kambi yetu muende kuona kule tunakoishi na kazi ambayo tumetumwa na serikali ya Marekani. Kwa vile bwana huyu alikuwa anamjua na waligundua kabisa kama ni askari mwenzao wa Marekani, hawakuwa na jinsi wala wakubisha, walianza kuongozana naye. Bwana huyu pamoja kwamba aliwaambia jina la uongo, alikuwa ni Colonel Hama, alikuwa anaongoza kundi la Phantom Soldiers. Subiri, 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 subiri. Subiri kwanza. Kuna nini afande? Subiri kwanza, nimesikia kitu mbele huko. Naweza tukavamiwa na Wavietnam. Askari wote kundi ambalo lilikuwa linaongozwa na Lieutenant Michael Custer, mdogo wake na Colonel Daniel Castro, Walisimama mbele wakimsubiri kamanda huyu ili aweze kuwaelekeza wafanye nini.
I sent
Subiri kwamba nimeona kitu mbele. Inabidi nisonge mbele. Subiri kwanza nikague mbele kuna nini. Walimkubalia asogee mbele. Mbona amekwenda hapo?
Trip!
Ghafla alianza kushambuliwa. Tumeingia kwenye mtego. Kundi la Green Beret ilianza kushambuliwa ghafla.
Sergeant!
Sergeant! Sergeant! Kuja huku!
Randall!
Anaita, hakuna mtu. Jaribu kucheki, alikuja moja kwa moja Private Wile. Fane, wenzetu wamekwisha wote. Tumeingia kwenye mtego.
Get the hell!
Tumeuzwa. Na Kalinga naye alibaki pale pale. Jaribu kumwambia kusogea upande wa pili ili waone kama wanaweza kusave maisha. Lieutenant Michael, Koplo Kalinga na Private Wile. Mbio mbio anajaribu kutafuta sehemu ya kuweza kujificha. Mtego wa maadui. Vipi Kalinga? Afande. Afande, naona mambo yamekuwa ni kamwene. Naona mambo yamekuwa ni kamwene onogire. Nini? Nini kuna nini? Wacha kuzungumza kilugha cha kwenu wewe Kalinga. Kalinga unasemaje? Afande, nimekueleza. Mambo yamekuwa ni kamwene onogire. Tumekamatwa. Washukiwa wameshazungukwa na kupelekwa moja kwa moja kwenye base ya Phantom Soldiers.
Who's that? Who's there? Come on. Let's go see. Come on.
Katika nyumba alikokuwa anaishi,
Hold on, hold on.
Kana Daniel Custer alipata ujumbe ndio kuja kumtembelea katika nyumba yake.
Are you Daniel Custer?
Wewe ni Daniel Custer?
For you, sir.
Kuna ujumbe wako umekuja sasa hivi, unahitajika moja kwa moja makao makuu Washington.
Well,
Nini? Wananitakia nini?
what's he missing in action?
Yep.
Kuna watu ambao wamepotea katika vita vya Vietnam.
To locate him.
Nasemekana kwamba na mdogo wako ambaye alikuwa katika vita amepoteza maisha, haonekani sasa hivi katika uwanja wa kivita. Na baadhi ya vitu ambavyo vimepatikana katika uwanja wa kivita ni pamoja na hivi vitu. Unaweza kucheki, inawezekana kuna nguo za mdogo wako. Anza kufikiria kwamba inawezekana mdogo wake Michael Custer ambaye alikuwa na cheo cha lieutenant ndiye ambaye ameangamizwa katika vita vya Vietnam. Mkono ulianza kumtetemeka wakati anafungua kile kisanduku kucheki ndani kuna nini. Ni kweli. Ni kweli ni vifaa vya mdogo wangu. Na picha yake iko hapa. Na kundi lake la Green Berets. Ni kweli kabisa ni mdogo wangu. Mdogo wangu. Mdogo wangu. Jamani. Mdogo wangu wa Vietnam. Hakuna lingine, Colonel
This way, sir.
Daniel alikwenda moja kwa moja kwa Kamanda Jimmy aliyekuwa na cheo cha general kwenda kusikiliza anamtakia nini.
Hello, Jim.
Hello Jim.
What a surprise. Come on.
Mbona umeshangaa? Pole sana na matatizo ambayo amekuta kuhusu mambo aliyompata mdogo wako.
How can I help?
Sasa nikusaidie nini?
Sit down.
Kaa chini kwanza unieleze unataka nini.
Well, you can start by answering a few questions.
Sasa tuanze, nataka maswali.
In Mike's last letter, he mentioned something about some secret operations going on up near the border of North Vietnam.
Sikia, katika Vietnam kuna operation za siri ambazo zinaendelea katika maeneo hayo.
But this is...
Ndio tumepata taarifa. Ndio maana tumekuita.
Any other the troops?
Umeniita mimi nifanye nini? Mimi nafanya kazi ya kuzuia madawa ya kulevya alafu niende katika. Umeaminika kwamba unaweza kwenda kwa sababu kipindi ambacho ulikuwa katika vita ya Vietnam vikosi vyako vilikuwa vinaendelea kupata ushindi.
Knowing those assholes.
Siwezi nikarudi tena, lakini kwa sababu imetokea tatizo ambalo mdogo wangu amepoteza maisha, naweza nikakubaliana na wewe.
You know... We don't know.
Jim, I just might
Unajua sehemu ambazo sasa tujui.
smell it.
Ni kweli naifahamu Vietnam ilivyo.
And if I got to run through hell in gasoline-soaked drawers to find out what it is, and that's what I got to do.
Kuna maaskari wengine ambao wamefanya kazi kama nilivyofanya mimi na wanaijua Vietnam vilivyo.
Jim, you're going to help me.
Kwa nini mnichague mimi?
Dan,
Tumekuchagua wewe kwa sababu ya kazi nzuri uliyoifanya katika kipindi hicho.
hard man. No.
Inabidi uchague vijana utakao kwenda nao katika uwanja wa kivita. United States Air Force Air Cruise 130 ilimpa Moja kwa moja Colonel Daniel Mike Custer na kundi lake la operation kuelekea katika sehemu ya kaskazini mwa Vietnam ili kuanza operation maalum ya kujaribu kutafuta kundi hili ambalo lilikuwa linafanya mauaji. Ndege hili ambalo huwa lina asili ya Kishtobe inafunguka kwa nyuma, ilifunguka na moja kwa moja makomando waliteremka chini ya uongozi wa Colonel Daniel Custer. Ndege hili lina uwezo wa kupakia magari madogo madogo. Na yeye aliposhuka moja kwa moja askari wake walielekea katika sehemu ambako walikuwa wanatakiwa waende kusubiri operation orders. Yeye Colonel Daniel Custer aliondoka kuelekea kwenye operation room ili kwanza aonane na kamanda.
You!
Vipi wewe cowboy, unapita bila kunipigia saruti?
Salute generals anymore?
Hujui kama mimi ni general? Samahani mkuu. Habari sasa fade.
Jet lag.
Ndivyo inavyotakiwa namna hiyo.
Get rid of that hat.
Kwanza kabla ya kwenda huko nijulishe una tatizo gani linalokupeleka huko.
Yep.
Mzee, naona nimeshakupa saruti na kutosha. Mzee, unataka saruti? Jitu hili inaonekana ni hatari. Taarifa kwenye magazeti ilikuwa inajulisha kwamba wa Vietnam wameanza kuasi na kushambulia makambi ya Marekani. Sasa imekuwa vipi katika makambi mbalimbali? General Jimmy akiwa kwenye ofisi yake alianza kubabaika. Special Force iliyokuwa inaongozwa na Colonel Daniel Custer ilianza kusogea sasa kwenda kwenye base za Marekani aone ni wapi ambako ataanzia operation. Wakiwa ndani ya ndege walianza kusikia taarifa za habari zikizungumza kuhusu taarifa mbalimbali kuhusu mashambulizi katika Vietnam.
We interrupt the musical Vietnam presented evidence
Vikosi vya Marekani ambavyo vimechanganyikiwa vimeshambulia kambi mbalimbali pamoja na vijiji mbalimbali ndani ya Vietnam na kuua wananchi wasiokuwa na hatia.
implicated the
Vietnam sasa hivi wameanza kuwashambulia Wamarekani popote pale wanakowakuta.
within the borders of Camp.
Hali hiyo imeletea hali ngumu katika askari wa Marekani wanaojaribu kuretreat kurudi kwa Marekani.
Ambassador has strongly
Vikosi kama 6 vya Marekani vimezungukwa na kuuawa.
are desperate enough.
Bado mashambulizi ya Vietnam yamekuwa ni makali katika uwanja wa kivita.
Jeff Griffith.
Hii ni taarifa habari kutoka katika jiji
Full of shit. Ever hear the enemy come?
la Saigon.
Colonel?
Naona kana mambo, silete mambo ya kisiasa hapa. Mimi nakwenda kwenye operation. Shika bunduki, wacha kuzungumzia mambo ya kisiasa.
We just blast them all.
Mambo ya Urusi, mambo ya Marekani, mambo ya Vietnam, yote niachie mimi.
You'll never make a politician, soldier.
Breaking to the right.
Jaribu kuelekeza ndege zielekee, bado wanaendelea kukagua kwa juujuu. Katika kambi ya Kodong Special Forces, kikosi cha 9 cha Green Berets, ndiko ambako ndege hizi zilikuwa zinatakiwa kwenda. Sasa zilikuwa zimebakiza kama kilomita 200 ili kufika katika kambi ya Kodong. Kambi ya Kodong ilikuwa imeandaliwa na Special Forces.
Man, are you
Sisi tuko tayari kupambana na vikosi mbalimbali ambavyo viko katika msitu vinavyotupaka matope sisi wa Marekani.
post?
Kwa hiyo kila mmoja akae katika sehemu yake ya mzinga. Tumepata taarifa kwamba tunanyemelewa katika kambi hii. Mizinga ya 122 mm ilikuwa inawekwa sawasawa na makamanda wa mizinga.
This is an 81 range of
Ilikuwa inajaribu kuelekeza na baadhi ya silaha za mortars.
like HE, smoke, and adaptable for biochemical use.
Kambi hiyo ilianza kushambuliwa. Kumbe wa Vietnam walikuwa tayari wameandaa mota zao 102 pamoja na 82 mota kuanza kuishambulia kambi ya Kodong ya Green Berets, askari wa Marekani. Wakati kambi inashambuliwa, helikopta mbili ambazo zilikuwa ni Special Force akiwemo Colonel Michael Custer zilikuwa bado hazijafika katika kambi hiyo. Vietnam wapatao kama 30,000 walikuwa wanakwenda kuishambulia kambi ya Kodong. Kumbuka Vietnam walikuwa wameshakasirika kutokana na vijiji vyao kushambuliwa ovyo na askari wa Marekani Phantom Soldiers.
HE!
Lete mzinga! Kaa tayari! Piga mzinga!
Guns are ready, sir.
Uko tayari afande? Piga! Mizinga 122 Ilianza kuwashambulia Vietnam walikuwa wanaisogelea kambi ya Kodong pamoja na mizinga hii ya 122 kuleta madhara makubwa. Wa Vietnam hawakuacha kabisa kusonga mbele, advanced contact. Wanafyeka wengine wanavuka maiti na kusongea mbele. Kumbuka wapenzi watazamaji, askari wa Vietnam wanapokuwa wameamua kusonga mbele, kama kamanda wao hajawaambia kugeuza kurudi nyuma, hawarudi, wanakwenda hata kama ni kuisha wote. Hiyo ndio sifa waliokuwa nayo askari wa Vietnam katika vita hiyo ya Vietnam. Wenyewe walikuwa wanakwenda kama siafu obwazi. Vietnam waliamua sasa kutumia rocket launchers. Rocket launchers ni silaha maalum za kupigia vifaru. Launcher na chakombora piga likasambaratisha pale. Hata kama ungeweka tuta la mchanga, bomu la rocket launcher linasambaratisha. Konita! Shambulia! Sasa wanachaji wa Vietnam. Wanachaji kuingia katika kambi ya Kodong. Kambi sasa inaingiliwa. Achia rocket launcher inafanya vitu vyake ndani ya hiyo kambi. Mavitus. Askari wa mizinga wamefika na mizinga wakaiachilia mbali. Baada ya askari wa Marekani kuona mambo yamekuwa ni magumu, hawakuwa na lingine, walianza kupigana ile staili ya kinyainyainya na kwenda kinyume nyume. Ndio Vietnam wanakuja kama siafu. Yule alikuwa anataka kuingia kwenye handaki la chini kwa chini. Ile handaki inaitwa Pongs. Wanafyekwa lakini hawaishi. Wakaanza kujificha kwenye mapipa nyuma nyuma. Wakawa wanafyeka mmoja mmoja.